Hello guys, mambo. I hope mnaendelea vizuri. Karibuni kwenye channel yangu. Wale ambao hawaja subscribe, please naomba msubscribe, mlike, share video yangu. Leo nitaenda kuwaonesha jinsi ninavyopamba keki yangu. Hii ni keki ya rangi mbili, yani ni keki moja ambayo ina rangi mbili. Kwa hiyo hapo nimeshapaka first coat, nimeshaiacha imekauka. Unaacha kabisa keki yako inakauka vizuri. Ikishakauka ndo unaendelea kupaka sasa, unaendelea kupamba keki yako I mean. Kwa hiyo hapa natumia rangi ya pink na nyeupe. Kwa hiyo hapo kwa juu, yani robo tatu nzima ya keki naifunika kwa buttercream ya pink. Kama mnavyoona hapo ninavyofanya, unafunika vizuri kabisa keki yako na kisha buttercream ni nyingi, kwa sababu nitaweka mistari baadaye. Kwa hiyo kama mimi huwa nafanya kama nataka kuweka mistari, nataka kutumia zile comb zile za kuwekea mistari, najaza kwanza buttercream yangu vizuri, ili hata kama nikija kupitisha ile mistari, ile comb ile mistari inatoka vizuri, inaonekana, inakuwa amazing. Kwa hiyo nasawazisha keki yangu, nasawazisha tu kadri ya uwezo wako, lakini ujitahidi. Ukiona kuna sehemu ambayo buttercream haijani hujaridhishwa na jinsi ilivyopakika, unarudia tena, unapaka vizuri, unarudia, unajaza buttercream yako mpaka pale utakapoona inatosha. Kwa hiyo ukishamaliza kupaka buttercream yako, sehemu ya kupaka buttercream, nitachukua hii hapa buttercream nyeupe nilikuwa nimeweka kwenye mfuko kama hivyo, ili iwe rahisi kwangu kupaka zile sehemu ambazo natakiwa kupaka buttercream nyeupe. Kwa hiyo kama mnavyoona hivyo hapo napaka na kisha sehemu yote ambayo natakiwa kujazwa hiyo buttercream nyeupe imejaa vizuri. Kwa hiyo baada ya hapo ndachukua kitana changu, natumia hichi kitana, unaanza kupitisha, unapitisha vizuri kabisa namna hiyo. Yaani unaendelea tu kupitisha vizuri pole pole. Ukiona sehemu ambayo buttercream imepelea, unaongeza, unaendelea kupitisha kitana chako mpaka pale utakapohisi sasa tayari, yani ukiridhishwa na matokeo yake. Mfano kama unapoona hapo buttercream nyeupe unakuta imepelea, kwa unarudishia buttercream nyeupe sehemu ambayo unahisi imepelea. Kisha rudishia, unaendelea kupitisha kitana chako kama hivi. Kadri unavyozidi kupitisha kitana chako kwenye keki yako, na keki ndio inavyozidi kuwa na muonekano mzuri. Kwa hiyo naendelea kupitisha kitana changu mpaka pale keki yangu itakapokuwa na muonekano mzuri, yani mistari inaonekana vizuri, haina sijui nini nini wala nini. Kwa hiyo ndo kama hivyo, utaendelea sehemu ambayo ina buttercream, unahisi kabisa hapa buttercream ni chache, keki yangu itaonyesha hadi ile first coat. Unaongezea buttercream yako, unaendelea kupitisha. Sio unaona kama yani kadri unavyozidi kupitisha kitana polepole kwa umakini, ndo keki yetu inavyozidi kunyooka. Kwa hiyo usichoke kupitisha kitana, usichoke kunyoosha, unaendelea tu hivyo hivyo, unajipa moyo, unakaza mkono, unaendelea, tunaendelea kama kawaida mpaka pale utakapohisi sasa hapa tayari tumetosheka, keki yetu imenyooka, ndo utaacha. Kwa wale ambao hamjasubscribe, jamani, chaneli yangu Naombeni sana mnisapoti, msubscribe, mlike, mwatch videos ambazo nitakuwa naweka kila siku. Ni support guys. Kwa hiyo tunaendelea, tunapitisha sehemu ambazo unahisi bado unapitisha polepole. Kwa kama hivyo tushamaliza kupitisha kitana chetu. Sehemu hiyo ya juu ni mpaka nani, nimepaka ile ule unga wa gold, nimechanganya na mafuta kidogo, nikapakaza hapo juu, sijasawazisha. Sio lazima usawazishe. Kwa nitaweka stika yangu ya happy birthday, keki yetu ni ya birthday. Nimeweka na ua langu hapo jeupe. Huku chini sijapenda kupacha hivyo hivyo, kwa hiyo nitaweka shanga ya gold. Lakini hata kama ukiacha hivyo hivyo ni sawa tu, lakini sitojua, nategemea na wewe mwenyewe unataka keki yako ikae vipi. Kwa hiyo tunajaribu jaribu, ukiweka hiki ukiona imependeza unaacha, ukiona hakijakaa vizuri unatoa. Kwa hiyo huku chini mimi nitaweka hii shanga ya gold, naiweka vizuri, ibadika vizuri namna hiyo. Kwa hapo kwenye kuna sehemu niligusa, kwa hiyo buttercream kama vile ime nani kidogo, kwa hiyo nitaweka tu chikiua ili kuziba ile sehemu. Hapo chini nitaandika happy birthday. Nimetumia mold ya hizi hapo ni fondant. Hapo naandika happy birthday na jina la mwenye birthday mwenyewe anaitwa Nice. Kama hivyo. Unahakikisha kabisa jina lako limekaa vizuri, limekaa katikati. Napanga vizuri na kabisa jina liko smart. Kwa hapo pembeni naongezea vimaua, nimetumia tu ile kata ya maua, nikakata vimaua, nikaweka hivyo, nimeweka vile vipipi vile vidogo vidogo. Tasafisha vizuri na kisha unahakikisha keki yako iko smart, iko safi, ili hata mwenye keki mwenyewe akipata keki yake anafurahi. Ndo kama hivyo, jina yetu ndio hapo, happy birthday Nice. Keki yetu ndo tayari, iko kwenye muonekano mzuri, iko safi, iko smart, imejitosheleza. Niwakumbushe tu kwa wale ambao hamja subscribe, msubscribe channel yangu, nawaomba, naomba, naomba, naomba sana subscribe, mnisapoti, mshare, mlike, watumie ndugu zako, marafiki zako. Asanteni. Matokeo yetu ya keki ndo kama hayo. Asanteni, bye.